Huko mkoa wa Pwani ambaye anadai kwamba yeye ni Muislamu, lakini anadai pia kwamba amepewa ufunuo, amepewa wahi, yeye amepewa ufunuo na roho ya Nabii Ilyas au Elia imemwingia yeye, na sasa yeye ndiyo Nabii Elia mwenyewe au Nabii Ilyas mwenyewe. Sasa dhana hii ambayo kwenye Kiingereza ni dhana inayoitwa reincarnation. Reincarnation yenyewe ni dhana ya mtu baada ya kufa roho yake kuingia katika kiwiliwili cha kiumbe mwingine, iwe mwanadamu au mnyama au chochote kile. Sasa dhana hii ndio ambayo anaenda nayo yeye, dhana ambayo haikubaliki katika Uislamu, kwa sababu Uislamu katika nguzo zake za imani mojawapo ni kuamini akhera, kuamini siku ya mwisho na yanayofuatilia, kufufuliwa, kiyama, kuhesabiwa na hatimaye kulipwa pepo au moto. Hii ndio dhana, ndio imani ya Uislamu. Uislamu unaamini juu ya uwepo wa siku ya mwisho na yanayofuata, kufufuliwa, kusimama kiyama, kuhesabiwa, kulipwa ima pepo au moto. Na dhana ya reincarnation kwamba ukishakufa roho yako inaweza ikaingia kwenye paka ukawa unaishi kule London, hii si dhana inayokubalika katika Uislamu. Kwa hivyo huyu ambaye anadai kuwa ni Muislamu kisha mashiko yake ni dhana ya reincarnation, sawa sawa, jambo hili halikubaliki katika Uislamu. Sasa anadai kuwa ni Muislamu, anadai juu ya dhana ya roho ya Nabii Elia au Ilyas kumwingia, na anatumia Qur'ani na mafunzo ya Uislamu. Jambo hili lilifanya viongozi wetu, baraza la mashehe kule mkoa wa Pwani, wakiongozwa na shekhe wao Sheikh Hamis Mtupa kule, wakalifanyia kazi hilo jambo na wakaleta maazimio yao kwa Mheshimiwa Mufti, na Mheshimiwa Mufti alikaa na baraza lake la ulama kulizungumzia hili jambo, na hatimaye Mheshimiwa Mufti ametoa taarifa yake kwa umma juu ya jambo hili. Sasa kwa heshima na taadhima, nikiwa msemaji wake mkuu, napenda kulisoma sasa tamko la Mheshimiwa Mufti juu ya kadhia hiyo. Habari kwa umma. Ndugu zangu wanahabari, assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Nimewaita hapa leo waandishi wa habari ili kupitia kwenu niweze kuwafikia Waislamu wote wa Tanzania pamoja na Watanzania kwa ujumla kuzungumzia juu ya kadhia ya mtu mmoja aliyejitokeza huko mkoa wa Pwani kudai kuwa yeye ni mtume. Kwa mujibu wa maelezo yake yaliyoenea katika mitandao ya jamii na yale tuliyoyapokea kutoka kwa baraza la mashehe wa mkoa wa Pwani chini ya kiongozi wake Shekhe na kadhi wa mkoa wa Pwani, amedai kuwa yeye ni Nabii Ilyasa, kwa maana ya kwamba roho ya Nabii Ilyasa imemwingia yeye Hamza Isa, na kwa hivyo yeye amekuwa Nabii Ilyasa.
Baraza la Mashehe wa Mkoa wa Pwani limeleta maazimio yake katika ofisi yangu hapa makao makuu, na mimi baada ya kukaa na baraza langu la ulama na kupitia kile alichokiandika na kukisema pamoja na azimio la mashehe wa mkoa wa Pwani chini ya kiongozi wake Shehe wa mkoa wa Pwani, mimi na baraza langu la ulama tumefikia maamuzi yafuatayo. Mosi, baraza la ulama linakubaliana na kuafiki maazimio yote ya baraza la mashehe wa mkoa wa Pwani. Baraza la mashehe wa mkoa wa Pwani liliazimia kwamba huyu asiruhusiwe kufanya mahubiri yoyote ya Kiislamu nchini Tanzania. Mahubiri ya Kiislamu, kwa sababu anachokihubiri ni kinyume na Uislamu. Lakini pia walitaka miongoni mwa hayo maimamu kutompa nafasi ya kuzungumza katika misikiti, kuzuia CD zake za upotoshaji, lakini pia kwa sababu jambo analolifanya lina hatari ya kusababisha uvunjifu wa amani, adhibitiwe pia. Hayo yalikuwa ni maamuzi ya baraza la mashehe wa mkoa wa Pwani. Kwa baraza la ulama linakubaliana na kuafikiana maazimio hayo. Pili, baraza la ulama linatoa wito kwa vyombo vya dola kuchukua hatua stahiki dhidi ya mtu huyu, kwani anachodai hakimo kabisa katika mafundisho ya Uislamu, na kwa hivyo kudai kuwa yeye ni mtume na kisha kujisema kwamba yeye ni Muislamu na kutumia maandiko ya Uislamu ni upotoshaji mkubwa kabisa ambao ukiachwa bila ya kudhibitiwa ni kuruhusu fujo na uvunjifu wa amani. Baraza la Ulama linawataka Waislamu wa mkoa wa Pwani na hasa Kibaha, Misugusugu na Waislamu wote kwa ujumla kuendelea kuwa watulivu na kuviachia vyombo vyetu vya usalama vifanye kazi yake ya kumdhibiti na kumshughulikia mpotoshaji huyu, kwani maelezo na mafundisho ya Uislamu yako wazi kabisa kwa kila Muislamu wa kada yoyote kwamba hakuna mtume tena katika Uislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kwa hivyo upatikanaji wa mtu ndani ya Uislamu kudai kuwa yeye ni mtume ni kuamsha hisia kali za Waislamu hapa nchini. Baraza la Ulama linapenda kuwafahamisha Waislamu kwamba yoyote atakayemfuata mpotoshaji huyu atakuwa ametoka ndani ya Uislamu. Kwenye Uislamu yako mambo ukiyafanya yanakutoa katika Uislamu, na mojawapo ni hili kwamba Waislamu kwa ujumla wao wanakubaliana juu ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume wa mwisho. Sasa kuja mtu mwingine akadai kapokea ufunuo, akadai kaingiliwa na roho na akajitangaza utume, jambo hilo linamtoa nje ya Uislamu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.